Zangu, jambo kubwa katika usiku huu wa cheo Mwenyezi Mungu ameuchagua, ni kana kwamba Mwenyezi Mungu huchagua kitu akakifanya ni bora kuliko vitu vingine. Mwenyezi Mungu ameyachagua maji ya Zamzam kuwa ni maji bora kuliko maji yote duniani. Akamchagua Sayyidina Jibril alayhi salam kuwa yeye ndiye kiongozi kuliko malaika wote. Mwenyezi Mungu amemchagua Mtume Muhammad kwamba yeye ni bora kuliko mitume wote. Mwenyezi Mungu akaujalia usiku wa cheo huu ni katika usiku bora kuliko umri wako wote mpaka kufa kwako. Usiku wa cheo wa Lailatul Qadri Mwenyezi Mungu akauchagua. Ndani ya usiku huu akateremsha kitabu cha Zabur kwa Nabii Daud alayhi salam. Katika usiku huu ndio aloteremsha Taurat akampa Nabii Musa. Katika usiku wa leo, usiku huu ambao sisi tunautafuta, ndani yake ameteremsha Injili kumpa Nabii Isa. Na katika usiku wa cheo aliteremsha Qur'ani kumpa mtume wetu Muhammad. Katika shughuli hii ya leo na mkesha wa leo, itakuwa hatukutenda haki kama hatukumzungumza Mtume Muhammad, kwa sababu Lailatul Qadri nani aliyekabidhiwa? Nani aliyepatiwa? Aliyekabidhiwa Lailatul Qadri ni Mtume Muhammad. Sasa ili uipate Lailatul Qadri ni lazima uende kwa yule aliyekabidhiwa hiyo Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu katika Qur'an atuthibitishia kwamba nimewaletea zawadi kubwa, nimewatendea wema mkubwa. Ni pale aliposema laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu amewatendea wema. Laqad manna Allahu. Unajua, katika lugha ya Kiarabu maneno yanakuja kwa sampuli mbalimbali, na katika ilmu ya balagha kuna miko ya lugha ya Kiarabu. Unapotaka kuleta jumla ya maneno kumhadithia mtu, ikiwa yule mtu hana taraddud, sio lazima kutia taukidi, utamwambia tu inna zaidan hadiru, Zaid amehudhuria, hakuna taukidi. Lakini ikiwa kuna taraddud, kuna shaka, mtu ana wasiwasi, mpaka utie taukidi, umwambie inna zaidan hadiru, hakika Zaid amefanya nini? Amehudhuria. Sasa sisi kwa kuwa tuna wasiwasi, imani zetu hazieleweki, Mwenyezi Mungu akaleta kwa taukidi, laqad manna Allahu, hakika amewatendea wema Mwenyezi Mungu ala almu'minina. Mbona Mwenyezi Mungu hakusema ala almuslimina? Laqad manna Allahu ala nnasi, ala almu'minina, kwa sababu watu kwa nafasi zao zote na kwa daraja zao zote na kwa sifa zao zote, hakuna anayetaladha na mahaba ya mtume isipokuwa ni muumini. Ndio akasema laqad manna Allah ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Wanaotaladha na mahaba ya mtume ni waumini. Ndio katika hadithi ya mahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman. Kuna mmoja kati ya watu watatu hupata ile halawatul iman, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayka mimma siwahuma.
صلوا على الحبيب سيدنا محمد.
Mtu mwenye imani thabit, huyo ana mahaba ya Mtume. Anayekuwa na mahaba ya Mtume amepata halawatul iman. Amepata halawatul iman, huyo ndiye amejua ubora na umuhimu wa Mtume Muhammad.
Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Namalizia hapo. Mbona Mwenyezi Mungu hakusema idh ba'atha fihim rasulan minhum, asema min anfusihim, kutokamana na nafsi zao. Sababu ni ipi? Ni kwa sababu Mtume Muhammad katika ilmu tawasul alijtimai, pana tawasul alfard, pana tawasul aljins. Mtume huwezi kumpokea kwa fard wala kwa jins. Mtume ni unampokea nafsi kwa nafsi, rasula min anfusihim, lazima umpokee mtume katika nafsi yako. Unapompokea mtume kwenye nafsi yako, Lailatul Qadri zitakupata mpaka kufa kwako, utaziona.
صلوا على الحبيب محمد.
Aliyekabidhiwa Lailatul Qadri mweke kwenye nafsi yako, kwenye kifua chako miaka yote mpaka umri wako kumalizika, Lailatul Qadri itakupata. Jambo la mwisho ni tunyanyue mikono yetu. Khairul kalami ma qalla wa dalla, bora wa maneno ni machache.